Ili mwanaume akupende kwa dhati, lazima akutane na wanawake wengi wa nje tofauti tofauti na wale aliyekuweka ndani.
BETRAYAL, USALITI, USALITI. BETRAYAL, USALITI, USALITI. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona.
Baby, kwa nini hujalala usiku wote huu? Hmm? Vipi? Nataka uniambie. Shida ni nini usiku umejinamia tu umekaa ukutani hivyo?
Oh, my oh, oh, my
Hello baby. Wapi mbona ufiki? Nimeshachukua chumba namba 5. Baby, nimekumisi, fanya haraka. Hello baby. Richard. Hello. Jamani baby, mbona unanifanyia hivyo? Baby. Hey.
Niambie tafadhali.
Baby, toka tuko kwenye mahusiano ulikuwa unakataa kukutana na mimi, ukadai kwamba mpaka tuoane. Sasa hivi umenioa na hamna chochote kile kinachoendelea. Hebu niambie, mimi nina shida gani na kasoro gani?
Baby, hili swala lina muda. Tuvute muda kidogo. Kila kitu kitakaa sawa. Lakini ukisema ukae unalia, unapiga kelele, haisaidii. Huu ni usiku, hebu tulale kwanza basi.
Hivi nawezaje kuvumilia mimi? Nawezaje kuvumilia? Mimi nataka kujua, mimi ni dada yako ni mke wako?
Hebu tusifike huko. Wewe ni mke wangu mimi. Ndio maana tuko kitanda kimoja. Nivumilie, nimekwambia nipe muda kidogo. Tulale. Sawa baby? Baby. Sawa? Nielewe basi.
Siwezi, nimechoka, nimechoka, mimi nimechoka.
Nisikilize. Ili swala lina muda. Muda ukifika tutafanya. Usipaniki kiasi hiko basi.
Lina muda hivi toka umenioa ni lini? Muda gani? Wewe kila siku tu kuniambia ngoja tutaangalia, tutaongea. Mimi ni mke wako au mimi ni nani yako? Yaani tunalala kama mtu na dada yake kweli?
Usifike huko. Si unanipenda? Nipe muda kidogo. Sawa. Sasa hivi ni usiku, hebu tulale, tuachane na haya mambo mengine.
Nimechoka bana.
Najua umechoka baby. Huu ni usiku, hebu tulale basi. Niamini mimi, tulale. Tulale basi, okay? Usinone basi ndio. Lala basi jamani.
BETRAYL, USALITI, USALITI.
Ah. Aisee umechelewa. Sababu hapa nategemea niwahi kazini. Na siku ambayo kuna kazi nyingi ni siku ya leo. Naweza nisirudi kabisa. Mbona kuongelesha huko kimya?
Sawa, nimeshakuelewa.
BETRAYL, USALITI, USALITI. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona sura halisi. USALITI unaniparua rohoni. Niliamini, kumbe dunia si rafiki. Upendo wa kweli Usaliti ukinifuata, bado nainuka kifalme. Kila neno ulilotoa.
Acha niwahi kazini.
Sawa, nakutakia kazi njema. Lakini najua uko kazini, leo kuna kazi ngumu sana. Nilikuwa naomba nikukumbushe kitu kimoja. Utakapokuwa kwenye hiyo kazi, usisahau kutumia kondomu.
Hivyo mwanamke una akili kweli? Yaani mimi nakwambia nenda kazini, bado unaanza kunisikia mambo ya ajabu tu. Yaani kuna wanaume wanaoa. Ila mimi nilipotea njia kabisa. Kaa na wewe ujinga ujinga wako pumbavu. Ione.
Mwogope sana mtu anayekuonyesha tabasamu, hata kama umemchukiza.
Usiku kalala pekee, machozi yakimdondoka taratibu. Mume wake akitoka hajui ataenda wapi, lakini akirudi humuambia kwa sauti ya upole na uchungu, kule unakwenda usisahau kinga, usinirudishie maumivu, mimi bado nakuthamini. Anavumilia kimya kimya, moyo wake umechoka, lakini penzi. BETRAYAL, USALITI, USALITI.
Mimi naamini tumeongea vitu vingi sana, lakini point ambayo imenileta hapa sio yale yote tuliyoongea. Kuna kitu ambacho natamani unisaidie, tena unisaidie kwa kina sana, lakini pia unitunzie siri hii kama ambavyo tumewahi kutunzia na siri zingine. Mwenzako na shida, na hapo unaponiona mimi, yani jogoo hapandi mtungi. Brighton, mimi naamini utanishangaa, utaniona mtu yani kama naigiza hivi, lakini uhalisia ndio huo. Umenifahamu ni muda, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, ukaniona na mabinti, nilikuwa nazuga tu. Yaani mimi ni embe dodo tena ambalo haliliki. Unajua, sijui utanisaidiaje, lakini kikubwa ambacho nitamani unisaidie, nitamani usiku wa leo ukamtumbue mke wangu Jibu.
Nei, binti mwenye moto wa maisha, anapenda starehe. Usiku kwake ni kama mchana, watu wa mta. BETRAYAL, USALITI, USALITI.
Hivi unajua ni mrembo sana, na kwa hii dunia nimezunguka kila sehemu, ila kwako mimi ndo nimefika. Alafu wewe ni mtoto mzuri, yani in short, kila mwanaume atakapokuona lazima akutongoze. Tusiongee sana mpenzi wangu, unajua leo mimi nimekumiss, unaona, mimi naomba tukitoka hapa hivi tuongozane moja kwa moja hadi getoni kwangu, au inakaje hiyo?
Unajua kipenzi, kwambie kitu. Kumbuka umeolewa, afu ni mke wa mtu. Mimi kwenda pale kwako itakuwa sio vizuri, mume wako akitukuta inakuwaje?
Eh? Usihofu. Unamwogopa huyo? Hana lolote kwa sababu uko na mimi, jiamini. Sawa baby?
Basi sawa.
BETRAYAL, USALITI, USALITI. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi.
Nei, samahani mara moja.
Ama kwa mtu chunusi. Brighton, ninamaanisha usiku wa leo ukalale na mke wangu. Ninaumia lakini sina namna. Najua inakuwa ni ngumu, najua haiwezekani upande wako, lakini kuna namna ya kufanya na hili swala likawezekana. Wewe unahisi tamridhisha vipi mimi mke wangu? Tafanya kitu gani ili aone kwamba mimi ni mwanamume rijali, mwanaume ndefu, nina sifa za wanaume? Ukiniona hapo unamuona Devi, lakini yule analofanya umbo za biti la Devi hayupo, kasinzia. Unahisi nafanyaje? Hebu nisaidie.
Devi, najaribu kujiuliza ni kwa nini mimi?
Kwa sababu wewe ni msiri wangu, la kwako langu, ndio maana nimekuja kwako.
Ni sawa Devi, tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe, kuanzia watoto wetu, tumefanya vitu vingi, ila nashindwa kuelewa, yani mimi nawezaje kutembea na shemeji yangu? Hivi hauifikirii hata kesho yangu kwamba mimi nitakuja kumwangalia vipi yule mwanamke kama nitafanya hicho kitendo?
Ni kwa sababu nimeona wewe ndio msiri wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Yaani wewe ni pacha wangu mimi, madhaifu yangu ni madhaifu yako. Ndio maana nikakwambia haya mengine ya kumwangalia wewe niachie mimi. Mimi nahitaji usiku mmoja tu, angalau apate furaha. Ni stili mwenzio. Yaani hakuna ninachokipata mimi. Anakula vizuri, kuna muda kuna zile haja muhimu ndo hazipati. Kuna vitu vya msingi anavyovihitaji. Nisaidie. Na naamini inawezekana upande wako.
Hapana Devi, hiyo upande wangu ni ngumu sana.
Unahisi naweza nikaenda kwa nani? Niende kwa baba yangu nikamweleze madhaifu nilionayo mimi, nikamwambia hili kwamba akatembee na mke wangu mimi.
Ni kweli Devi, lakini mimi nikiangalia bado nafasi unayo. Kipo kitu cha kufanya.
Kipi?
Kwa hiyo tatizo lako ulilonalo, hata utembee dunia nzima, uzunguke kwa waganga na waganguzi, hauwezi ukapona. Sio, mnaelewa?
Mimi bado sijakuelewa.
Yaani tatizo lako Hakuna daktari wala mganga anaweza kukusaidia ukapona, isipokuwa yupo mtu mmoja tu ndiye anaweza kumaliza shida yako.
Nani?
Mama yako mzazi.
Kivipi yani?
Mama yako ndo anaweza kukusaidia. Mama yako ndo anaweza kuondoa shida yako yote katika ndoa yako. Hakuna mwingine yoyote zaidi ya mama yako.
Kivipi? Yaani sijakuelewa hata kidogo.
Ili kuondokana na hilo jambo, ni lazima utembee na mama yako.
Marwa Boira, kijana wa kupenda michezo, leo yuko na huyu, kesho yuko kwa mwingine.
Babe, ngoja nikamsikilize kwanza nakuja.
Basi sawa, ila usichukue muda mrefu.
Nei, unadhani unachokifanya hapo uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Nei, kwa nini unakosa ubinadamu? Kwa nini unakuwa hauna utu?
Utu gani ambao unataka niwe nao zaidi ya huu utu ambao niko nao?
Hebu fikiria, unamuumiza mtu ambaye kitu pekee anachokipenda kwenye hii dunia ni wewe. Kuna vitu vingapi vizuri duniani hajaviona, amekuona wewe tu. Na mbaya zaidi, hakuna kitu anaogopa ukifikiria kama ukupoteza wewe.
Omaya, labda nikuulize kitu. Unaweza kuishi muda gani na mwanaume ambaye hakuridhishi kitandani?
Lakini Nei,
Lakini nini? Unadhani simpendi? Nampenda sana na ndio maana nikaolewa naye. Ila nje naenda kutimiza haja zangu. Halafu Omaya, nadhani unajua sisi wanawake tunapenda sana kufanya. Na hicho kitu ndicho kinachotufanya sisi tunatoka kwa wazazi wetu na kwenda kuolewa. Weka akilini.
Nei, binti mwenye moto wa maisha, anapenda starehe. Usiku kwake ni kama mchana. Watu wa mtaa wanasema mengi, wanampa majina ya dunia, lakini yeye anacheka tu, anaishi kama anavyotaka, anatembea na hali zake, haangalii nyuma, hana muda wa kulia.
Mimi nahisi kama umenichoka. Yaani natembea na mamangu kivipi? Hebu jaribu kuvaa viatu nilivyovivaa mimi. Yaani jogoo hapandi mtungi, nipo kama papai, dume suruali tu mimi. Alafu unaniambia na kivipi?
Devi, huu ni ukweli mchungu ambao ni lazima nikwambie. Nenda fika kwa mama, zungumza naye. Mama ni mtu mzima, anaelewa haya masuala yapo. Devi, wewe sio wa kwanza, wameshapona watu wengi tu, ila wamepona kwa njia hii ninayokueleza mimi. Walitembea na mama zao. Ukilifanikisha hili Devi, hakuna tatizo lingine ambalo unaweza kuliona kwenye ndoa yako.
Unajua najaribu kuwaza natembea na mamangu kivipi, aliyakuwa mimi mwenyewe siwezi. Yaani nchi inachonisaidia ni kukojoa tu.
Kweli. Sasa sikiliza. Iko hivi. Sio kama unatembea naye kama unavyodhani wewe. Unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja. Ukifanikiwa kugusisha tu, kuisha habari, umepona. Mambo yako yote yanakuwa safi na jogoo anasimama kama kawaida. Unaendelea kujipigia mipasi yako. Sijui unanielewa Dave ninachokiongea?
Unachukulia kawaida sana eh? Hivi unajua fedhea ninazozipata mimi? Hivi umewahi kufuga hata hawa kuku wa kizungu? Unajua kama mimi nazidiwa hata kuku yule dume, yani kuku dume yule. Mwenyewe akishiba tu anataga. Ni dume lakini akishiba mimi hamna kitu. Alafu unaniambia nitoke hapa nikatembea na mamangu. Unahisi naanzaje? Nawezaje kwenda kumwambia mama kuna moja mbili tatu? Hali ya kuwa mke wangu tu mwenyewe nimeshindwa.
Sio kama nachukulia kawaida. Najua hili ni jambo gumu sana. Ila we ni mwanaume, we ni mtoto wa kiume. Una kifua bro. Ushanielewa? Ili umalize shida zako, basi toka hapa mfate mama. Nenda kazungumze naye. Mimi na imani atakuelewa kwa sababu hii ni mistake ambayo imetokea tangu zamani. Sio leo. Dave hujazaliwa hivi. Sio nielewa? Vinginevyo utazidi kupata aibu kila kukicha. Labda nikwambie kitu kimoja. Mwanamke ni mfano wa bati. Usipoligongelea vizuri utalikuta kwa jirani. Mimi nadhani unanielewa Dave.
Najaribu kukuelewa lakini najiuliza naanzaje kumwambia mama yangu. Hey. Sawa. Tajaribu.
Devi, wewe ni mwanaume bro. Na sifa ya mwanaume ni kukabiliana na masuala kama haya. Ni kukabiliana na changamoto kama hizi. Epuka fedhea. Jitahidi uweke heshima ndani ya nyumba yako. Nenda kazungumze na mama. Hakuna kitakachoshindikana. Mama mtu wa zamani anaelewa vitu kama hivi. Mimi nadhani ukifika tu kamuelezea kidogo tunaweza hata kukwambia usimalizie. Nenda kamueleze shida yako, yeye ndio anayeweza kukusaidia na hakuna mwingine. Nikutakia kila la heri ndugu yangu.
Sawa.
Chozi naye rafiki wa maneno yenye sumu, badala ya kutuliza hutupa cheche za moto. Maneno yake huwasha moto kwa mtaa mzima, anawashauri vibaya. BETRAYAL, USALITI, USALITI.